Jambo.
Jambo sana.
Naam, tumeona mmefunga barabara kuu ya Uvira, tujui nini kisa ambayo kimetuma mfunge barabara hii?
Asante. Mimi kwanza ni Maitre Deogracias Ngunga, president wa intellectuel ya Runingu. Kama tulifunga barabara, tulifanya kusanyiko ya shirika jipya ya raia hapa Runingu, Société Civile Force Vive ya hapa Runingu, Société Civile Citoyenne hapa Runingu na jeunesse yote, kusema tufunge barabara kwa ajili ya kudai haki ya wasinistrés wa groupement Runingu. Ndo lengo ya kufunga barabara ile.
Kudai haki ya wasinistrés ya regroupement ya watu wa Runingu.
Basinistrés. Ndio.
Naam, na mmeona kwamba kufunga barabara hii njo suluhisho kabisa.
Ndiyo, kwa sababu tuliwahi kwenda kumwona bwana administrateur wa tarafa Alexis Kasangala kumwonyesha kama anapashwa assister waathirika wa groupement ya Runingu, kwa sababu katika territoire yote ya Uvira ni Runingu ndo kulikufa watu saba mu territoire, watu saba, na kila mtu makuta ilitoka kusema kama kila mtu atapata familia ya mtu mwenye alikufa dolari 200, dolari 100 ya mazishi, dolari 100 ya kumaliza kilio. Cha ajabu Alexis Kasangala administrateur alipata makuta $20,000 za kuassister basinistrés mu territoire yote, lakini Runingu hakupanaka hata kitu kimoya. La kushangaa ni kusema mkubwa sasa vile administrateur aende kula $1400 ya wafu, ni neno ya huzuni sana. Ndio maana tulifunga barabara. Tutafungula mpaka hadi hiyo $1400 ionekane. Jana alikuwa hapa, tuliongea naye karibuni saa 4, hatukupata suluhisho na karudia, kwa sababu wakati tulimfuata ku bureau yake alionyesha kama yeye hana franga za wasinistrés, ni maire de la ville Kiza Muhato ndiko nazo. Tukafuata Kiza Muhato, Kiza Muhato akasema hapana, ni Alexis Kasangala ndiko na ile makuta. Kibarua tukaandika Bukavu kwa gouverneur kumuonyesha kama tunampa siku 15, kama hatoi zile makuta tutaandamana. Ile siku zikaisha, ingine 15 ikaenda yulu, hakuna kubouger, ikabidi tufunge barabara na tutafungula mpaka ile makuta ionekane.
Naam, na tunaona hii ndio barabara kuu ya Uvira. Tumeona watu walikuwa wakitoka Uvira wanaenda Bukavu, na wengine walikuwa wanaenda hata Luvungi kukilio, na wengine walikuwa kutoka Bukavu kwenda Uvira. Kuna wamoja wanaenda kamata franga ai sasa masomo za nini. Amuoni kama kabisa mnawakosea sana kwa hiyo shida ya kufunga barabara?
Sisi hatukosee watu, sisi hatukosee watu. Aliyewakosea ni bwana administrateur wa territoire Alexis Kasangala, ndo mtesi wa watu, kwa sababu angepana ile makuta mapema sana, si hatungeandamana. Sie vraiment hatuna kosa lolote, tuko na dai haki ya wasinistrés. Mtesi wa watu ndo narudia tena ni administrateur Alexis Kasangala, angepana hiyo $1400, ni makuta kidogo, wende zulumu bafu kabisa. Ni neno lilikuwa tunahuzunika sana, na hatuwezi fungula kabla hiyo makuta ionekana.
Maana hamna mtasema, hamsemi kama mtafunga siku fulani mpaka siku fulani.
Hapana, tulianza leo, ni lazima vitu mpaka endelee hiyo makuta ionekane ndio tutafungula. Base kisi unaona base iko vraiment dynamique, mobilisation iko yote, yani groupement yote ya Runingu kuanzia Kasambura mpaka Karava na Mugasha, batu wote biko hapa kwa hiyo lengo tu.
Unasema mko wangapi basi yenu ya watu wote mko wangapi?
Base ni mungini yote, population yote, kwa sababu tuko mu groupement ya Runingu iko na 20 localités na ile 20 localités yote iko hapa vraiment, batuma délégation kila délégation ya kila localité iko hapa kwa hiyo cause moya tu.
Na nini ambao unaweza kuambia watu kwa ujumla, wa autorité wa Kongo na watu wote kwa ujumla ambao wanakufuata kwenye TV, nini ambao unaweza kuambia, message gani unaweza kuwapatia?
Message kwanza ya watu wa Runingu wote ni kuwashukuru kwanza gisi waliitikia kukuya andamana na sisi kwa kuomba hiyo haki yao kwa kupitia wasinistrés. Na kwa taifa yote ya Kongo ni kuambia tu gouvernement central ikuwe naangalia watu na kucontrôler watu bake wenye natia kuma entités zenye ziko locales, kwa sababu gouvernement central inaweza faa vitu kwa kusaidia raia, lakini bale watu wanatia ku base, bale autorité locale banaanza gandamiza watu kwa kujitafutia matumbo yao wenyewe. Hiyo tu ndo tunaanza ambia gouvernement central ikuwe naangalia kita contrôler, itafaa maanani ma contrôle vraiment strict, na ikikuta kama mtu ana nia mbaya kwa kuharibu lengo ya mheshimiwa chef de l'État, ule mtu wanamuondoa, wanatia mwingine, wasikiwe na chafua hii régime ya bwana Felix Tshilombo Tshisekedi.